We, hii maneno ni ngumu bwana. Hii maneno ni ngumu. Hii maneno imekuwa ngumu. Hii maneno imekuwa ngumu. Sasa we Elvis, we ni haja yako unataka kumaliza Dave kabisa. Because you cheated funds to contribute for the bill. Ana mimi nimependa venye Ndolo amejitolea. Venye Ndolo amedelete jina yake kwa hiyo mission kabisa. Napenda venye Ndolo amefanya. Maanake Ndolo wewe ungekuwa next. If they can attack someone who has a gun, sembuse wewe. Na faraya venye Chorea na Ndolo is not here. Chorea anakula raha na nani kule. Na ses. Ndolo ndio hiyo anatengeza matako yake huko barabarani. Sasa tumebaki na wakora. Mkora mwingine hapa inaitwa Elvis. Yeye amekuja kama ati malaika. Hatujakataa ulisaidia Dave wakati alipewa sumu yeye na Ndolo. Lakini you are in a mission to finish everything. That's what I know. You are in a mission to make sure Dave amefulusika. Because a normal human being, unajua vitu unafanya hata kama ufanyi, yani hata kama uko hivyo, lakini vitu unafanya inatuonyesha ya kwamba utakia Dave mazuri. Utakia Dave mazuri. You are the same person who came as an angel. Ati mtume ngeo karo yako. Hadi fans waka contribute 370K. Ati dhabihu. Dakika kidogo kidogo umeenda mlimani. Umeenda mlimani. Mbona ile siku Joshua alipeleka pesa kwa mlima 70,000. Mbona usije siku hukuwa? Una time tu Dave mkiwa na Dave na Champe na Tycoon. Mnaenda mlima na Ndolo. Ati Ndolo ameenda kutoa pesa. Mnaenda mlima na Ndolo, dakika kidogo umeacha kuwa cameraman, umekuwa mtume. Ati Nicholas. Sina Dave my son. King David my son. Bure kabisa. King David my son. Champe, Ndolo and Nicholas, go and leave St. David alone, my son. Leave him here. Leave the money there and disappear. Leave the money there and disappear. 370. Leave there and disappear. Kumbe unarudi nyuma yetu. Unajifanya unaenda na nyuki kupeleka ujumbe huko. Kumbe umerudia zile pesa. Na wewe na Bravo. Unadhani hatujui? Umekula pesa. Juma David is suffering. Because niliuliza kwani hii dhabihu haifanyi kazi, watu wakaniambia ati hawako na imani. Imani yao ni ndogo, ndio maana hii dhabihu haijafanya. Sasa unajua hiyo pesa imeenda hivyo. Haya, tuache hiyo kando. Ukaenda ukafungulia Charles mlango kwako. Karibu risk maisha ya Sina Dave na Fred. Na umejua vizuri huyo Charles alikuwa nani. Na tunaongea na tunasema uko na channel ya Sina Dave. Wewe nia yako unataka kubaki na channel ya Sina Dave. Na hutakubali, hatutakubali. I know you know everything. And the time ulikuwa na Chorea ulijaribu kuhack your account. Ilikushinda. Nao umebaki nao. Kula hiyo cha YouTube channel kule. Kula hiyo account.
Sisi si wajinga. We are not fools. Mbali na hiyo, ukakuja tena ukasema, na tukakwambia vizuri, usiwahi fungua hii mlango. Ukafungia watu ule mkora, mtu anakudanganya, someone from nowhere anakuja anakuchezea kili, unamfungia mlango, anakuja anachukua champe anaenda naye. Na tukasema ni bia utarudia the same same mistake. Huwezi jiuliza kwa nini huyu chamba amefika huku aje alivunjwa miguu na sasa ni saa ngapi? Mbona hajakuja mchana? Mwambie, ungemwambia lala hapa hadi asubuhi tutakukujia. Pesa ambayo ilicontributiwa na mafans ikabebwa yote. Mnarudi nyuma mnaenda kukula. Dakika kidogo unajifanya wewe ni mtume. I hate you. Unakuja hapa unatuambia King David, King David, my son. Instead, siwe ni spirit, siwe ni spirit, wewe ni mtume. Sujasa pia kwake. Ndio maana mimi nakwambia nyinyi, I trust pastors but not watume. Watume wako tu hapo wanatengeneza pesa. That's just con men. Con men. Con men. I trust pastor. Nini nimesema imenitoka, lakini mambo ya mtume hiyo ni spirit ya watu wa kwenu ambao walikufa. I don't trust mtume. Mniue. I don't trust mtume. I trust Pastor J. I trust Pastor Nancy. I trust Pastor Joshua. I trust Pastor Prince. Huko mazuri usiona mtume. Mtu kama anaona watu wa channel yake anakuja na vituko vituko, sijui yeye ni mtume. Sasa amevaa vitu hapa, sijui amebeba kifagio. Elvis, you don't have money to waste. Kama wewe ni real mtume, enda mahali Dave ako. Enda mlete.